Watu mara nyingi wamekuwa wakisema kwamba ogopa sana teknolojia pamoja na Mungu. Sasa hii misemo pengine inaweza kawa ina apply katika mazingira ya kawaida ama kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa kile kinachoendelea mitandaoni kwa kupitia mtandao wa Twitter ama X kwa sasa na mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Instagram na maeneo mengine, ni hili swala ambalo limezua gumzo juu ya yule muuza madafu ambaye alialikwa Ikulu kuuza madafu kipindi ambacho Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambapo aliandaa iftar na kualika watu mbalimbali, watu mashuhuri, wanasiasa na watu wengine, na yeye alionekana ni mtu ambaye alitoa huduma ya kuuza madafu pale Ikulu. Sasa kilichotokea leo wakati wa kilichotokea siku ya maadhimisho, I mean, maadhimisho ya Muungano, kusherehekea miaka 60 ya Muungano, huyu bwana ambaye alikuwa akiuza madafu amefananishwa na mmoja ya komando ambaye anaonekana pia na nyota zake nyingi ya vikosi vya kama sijakosea ni vikosi vya majini, kitu kama hicho. Sasa watu wamejaribu kuchukua picha na videos mbalimbali ambazo zinamlinganisha huyo komando pamoja na huyo bwana ambazo zinaonekana kuiana vizuri kabisa. Kwa hiyo watu wengine wamekuwa wakidhani kwamba huyo ni yeye mwenyewe wala sio mtu mwingine, wala sio kwamba imeduplicatiwa ama pengine kwamba ni mtu ambaye tu anafanana naye. Kwa hiyo mjadala umekuwa ni mkubwa kwa sababu itakumbukwa wakati yule bwana ameenda kuuza madafu pale Ikulu alikuja kufanyiwa interview na vyombo vya habari mbalimbali wakiwemo kina Millard Ayo na vyombo vingine, na kumuuliza kwamba ilikuwaje, na kumuuliza maswali mbalimbali, pengine kwamba angetamani pengine kuwa askari ama kuingia jeshini na vitu kama hivyo. Na yeye pia alijaribu kuzungumza kwamba watu wengine wanaweza kufikiria kwamba mimi pengine ni mpelelezi ama mimi ni mtu wa usalama, lakini sio hivyo, mimi nilipata fursa na fursa ambayo ilikuwa nzuri sana. Unaweza ukasikiza kidogo hapa na pia unaweza ukatoa maoni yako.
Kumekuwa na hiyo baadhi ya watu wanakuambia wanakuogopa, wanahisi pengine kitengo.
Sema tu kwamba mimi yani kitengo yani hamna ukweli kwamba mimi na cheo chochote kile au mimi ni mpelelezi au ni vipi, hamna ukweli zaidi ya kuuza madafu.
Okay. Umewahi kutamani lakini siku moja kuwa askari?
Yani sana, sio kidogo. Sana kusema ukweli. Na mimi kuna
Mlilipwa pesa kiasi gani?
Ni hela nyingi sana tulipewa, yani ni hela nyingi sana ambayo katika mimi maisha yangu yote, katika biashara yangu sikutegemea nije niipate.
Ah?
Ni hela ambayo ilinisaidia sana, nikaweza kulipa ada, nikalipa kodi, nikanunua vitu vyangu vya ndani. Hela nyingi sana tulisaidiwa na mama, ni hela nyingi.
Okay.
Nyingi sana.
Na mazingira yenu ya ufanyaji shughuli zenu pale siku hiyo mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnawapa watu huduma ya madafu au ni kitu gani mlikuwa mnafanya?
Sisi pale waga tunauzaga kila siku. Kwa pale tukawa tunakatakata madafu na
Yaani I mean mlivyokuwa Ikulu mle ndani.
Ndio, ilikuwa Ilikuwa kuwakatia watu madafu na kuwapa.
Shughuli yenu ilikuwa ni nini?
Akija mtu anamwambia mkatie yule pale, yani kama tuna supply, unakata unampa huyu, unampa huyu, mkatie huyu, mkatie huyu, mkatie mpaka mzigo kaisha. Tukaambia tukakae wapi, tukasubiria, akaambia kapangeni foleni pale, tukapewa hela zetu na tuka
Labda mli
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.